Kuja kujulishwa kwamba sasa hivi kuna mfumo wa kusajili wanachama kupitia mfumo huu wa elektroniki. Sasa wanachama wapya na wanachama wa zamani wote wanatakiwa wajisajili. Karibuni wanachama wote muweze kujisajili kwenye mfumo huo. Ni wachache wanaofahamu huo mfumo, lakini sio wengi sana. Ndio maana tumeitwa leo tuende kuwajulisha, na sasa tukitoka hapa tutaenda kuwajulisha.
Na washabiki wa chama wajitokeze katika chaguzi hizo kuomba nafasi ikiwa ndani ya chama au jumuiya zake, jinsia zote, kike na wa kiume, lakini sharti wawe wanachama, wapate kadi za chama, wapate kadi za jumuiya, na kama ni jumuiya ya UWT basi wawe na kadi tatu, kama ni UVCCM wawe na kadi tatu pia, maana kuna vijana, wazazi na UWT. Na uzuri jumuiya inaanzia umri wa miaka 18 na kuendelea.
Na mashina. Saa hizi nimetoa ratiba ya kuzunguka kata zote 35 na mpaka sasa nimeshaenda kata 8. Ombi langu kuu kwa hawa wanachama na viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata, matawi, mashina ni kuhamasisha wanachama wajitokeze kufanya usajili kwa wingi, kwa sababu kuu moja: mwaka kesho Chama cha Mapinduzi tuna uchaguzi mkuu wa ndani ya chama, na kwa maelekezo yaliyopo ni kwamba mwanachama ambaye hajisajili kielektroniki hataruhusiwa kupiga kura au kumchagua kiongozi yoyote na hata kuwa na maamuzi yoyote kwa viongozi hao.
Tunasema lazima usajiliwe kwa njia ya TEHAMA. Kadi za sasa hivi tunataka ziwe za kielektroniki au za kitehama, za kwenye mfumo. Ukilipa ada hapa Mangula kule au Mama Samia kule Dodoma, anajua kwamba leo mwanachama amefanya nini. Na kwa hiyo tumekuja kusisitiza na kuhamasisha swala hili la kusajili kadi zetu. Ukisajili ile kadi ya CCM, ukishapata ile kadi ya CCM, namba hiyo hiyo ambayo umeipata hiyo inaitwa control number. Hiyo ndio kadi namba yako ya kadi, na ndio hiyo itakuruhusu kulipa na kwenye jumuiya ya nini ya wazazi. Sijui mnanielewa?
Kwa hiyo mimi nalaani kitendo hiki cha baadhi ya viongozi wanakwenda kuwasema viongozi wenzao mitaani na kwenye magenge, kuwatolea lugha za kashfa, na alikana kwamba yule ni mwana CCM anamchafua mwana CCM mwingine. Ni bora utoke uwe nje ya CCM tupambane na wewe kuliko kuwa ndani ya CCM.
Kwa hiyo lazima umelipa ada tena umejisajili na uko kwenye mfumo. Yaani hapo unidanganya tumeshalipa ada, nimesahau sijui kwa katibu. Ukiniambia nimelipa na kufungua kwenye laptop hapo. Au ningekuja nayo niwaonyeshe na kuona pale. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwapongeze sana kwa kazi kubwa mnayoifanya kwa kutetea Chama cha Mapinduzi. Kwa heshima na taadhima, najua tutakuwa wote pamoja, tuendelee kuelimishana kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi Tarime kinaendelea kuwa madarakani. Niondoke na msemo ufuatao. Mzee mmoja aliniambia hivi, ukioa mwanamke aliyeachika, ishi naye kwa maarifa, akikumbuka kule alikotoka atarudi. CCM oye!